Mimi kwa kweli nilikuwa nateseka sana na magonjwa, na nilikuwa na magonjwa mengi.
Ndiyo.
Ili tumbo langu ingekuwa ardhi sasa hivi ingekuwa pori nene sana.
Ungekuwa?
Ningekuwa pori kubwa. Kwa sababu ili tumbo langu, sababu nimekunywa sana dawa za kienyeji.
Ingekuwa? Ah.
Basi ikaenda hivyo, nikaitwa huku na ndugu zangu kuja Dar es Salaam huku.
Ndiyo.
Wakanitembeza makanisa yote ya walokole.
Ndiyo.
Lakini sikufanikiwa.
Ah, tuambie tu Mungu
Nilikuwa na matatizo ya pumu. Nilikuwa na asma, moyo mkubwa, pressure, vidonda vya tumbo, mafuta yalikuwa yananiuma mpaka na kwenye vifundo vya miguu. Basi nikawa napata tabu sana. Kwa kweli nilikuwa napata tabu, ila nilijipa moyo. Ikipanda nani asma, nilikuwa namwambia Mungu, nikamwambia Mungu, mimi najua siku zangu za mateso zitakwisha, nitakuwa mzima. Basi imeenda imeenda mpaka miaka 30 miaka 30.
Miaka 30 nateseka.
30 baba nateseka tu. Alafu nilikuwa nanyanyasa sana na ndugu zangu, naambiwa mimi mchawi. Basi kawa amenitenga, basi nikawa mimi na maisha magumu. Kwanza mimi nimezaliwa maisha magumu. Mamangu alijinyonga mwaka 60, alijinyonga mwaka 60. Basi mimi nimekuwa mazingira magumu sana. Maisha yangu yalikuwa ni kuteseka tu. Basi imeenda imeenda, mwaka juzi nilikuja hapa Dar es Salaam kwa sababu watoto wangu wote wako hapa. Mimi niko kijijini nalima.
Watoto wako wako hapa?
Wako Mbagala.
Ukaja hapa?
Wakanileta, wakaniita, nikaja huku Dar es Salaam. Nilipofika nikaletwa hapa na mkamwana wangu. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 7.
Akakuleta?
Nikaja hapa.
Na nani mwari wako?
Alinileta mtoto wa mke, nani,
Mtoto wa mke wako, mtoto wa mke wa mtoto wako. Haya.
Nilivyokuja hapa kwa kweli nilikuja kwa imani. Kwanza nilivyoamka saa 9 nikasema, Mungu wangu, naenda kwa yule nasikia anaponya. Naomba nisamee makosa yangu, kweli moyo wangu si mkamilifu. Nitakapofika pale naomba na mimi nipone. Kweli nikaja saa 9 tukafika hapa, tukakaa pale. Nikamwomba Mungu tena. Nikamwambia Mungu, Yesu, napopita kuzuru wengine na mimi naomba unisamee makosa yangu.
Tuambie Mungu alikutendea nini?
Basi ulivyoanza kuomba ulisema simameni, nikasimama. Ulivyoanza kuomba nikajisikia kwenye moyo kama mtu ana kisu chenye ncha kali sana.
Kama ana kisu mtu anachana.
Kama mtu ana kisu chenye ncha kali anachoma moyo wangu. Nijisikia maumivu makali sana. Ubavuni hapa kuna kitu kilikuwa kinatuna kubwa kama mpira. Kwenye mafuti kama mtu anachoma na kisu chenye ncha kali. Kwenye vifundo vile vile vya mguu. Halafu kichwa kilikuwa kinaniuma sana, joto linanitoka. Kweli ukaomba ukamaliza, tukakaa. Maombezi yakaisha. Kutoka nikavuta mkoba wangu nikatupa vile vidonge vyote, vidonge vya moyo mkubwa, pressure, vidonda vya tumbo, nikayatupa pale.
Mani ulikuja na nini?
Nilikuja, nilikuwa maana nilikuwa natembea na dawa.
Na dawa? Ukazitupa wapi?
Hospitali, kwa sababu nilikuwa naenda baada ya miezi 3 naenda kliniki.
Haya.
Basi nikatupa vile vidonge. Basi mka mwanangu akaniambia, kwa nini umetupa vidonge? Nikamwambia mimi tayari nishapokea uponyaji. Na kweli mtume mpaka dakika hii mimi ni mzima Toka mwaka juzi sijanywa dawa yoyote.
mpaka sasa hivi. Pigia Yesu makofi. Nani amekuponya?
Ameniponya Yesu.
Right now is our time to